Sio. Ila mwanangu mimi naogopa, unajua nyewe wakishua mnaendana na wakishua wenzenu unajua.
Unaogopa nini bwana? Mimi si ndio nimekupenda wewe, tatizo liko wapi?
Ila siku ukija kunizingua mwanangu mimi nakuaga kama simba sielewi.
Acha hizo bwana, siwezi kukuzingua sababu nakupenda sawa, nakupenda sana.
Kweli kabisa yani.
Kweli serious baby, nakupenda. Wallahi nakupenda sana.
Eh?
Sawa.
Naona nyumba ushafanya kama yako. Unamleta mpumbavu humu ndani, au sio?
Oya dogo dharau hizo.
Hem, tulia kwanza.
Sio dharau, kwanza umevaa nguo zangu.
Mimi sio mpumbavu unajua.
Kwanza unaanzaje kuvaa nguo zangu?
Tatizo kwani liko wapi mdogo wangu?
Unampaje nguo zangu avae?
Kwani kama atarudisha kwani hebu na adabu basi, unaongea na dada yako, umeelewa?
Umenunua wewe? Atarudisha vipi? Mimi sitaki kuvaliana na mtu mimi. Hata kama dada yangu mimi sipendi kushare share.
Alafu mwanangu ajikuta nunda nini au kwa sababu TV kubwa nini maisha mazuri unajikuta mbabe, si ndio?
Au sio? Mbona unanioneonea sana?
Au kwa sababu nipo kwenu au sio?
Eh, upo kwenye utawala wangu.
Alafu mimi dakika mbili unajua
Hebu sikiza
Oh sister,
mwanangu.
Godi, tafadhali bwana.
naomba sitaki kumuona huyu mtu.
Hebu kuwa na adabu sawa?
Nikirudi sitaki kumuona huyu mtu.
Kama ukitaka ngoja nimekununulia mimi na nitakununulia pia nyingine ukitaka.
Nimemaliza.
Nini tatizo wewe?
Oya mwanangu, mbona mnanirushia yani? Au mmenileta kwenu kuja kunizingua nini mwanangu? Au sio?
Halo bwana Elisha. Wapi tena ndugu yangu? Mbona sikuoni?
Kumbe uko hapo ndugu yangu.
Niko hapa brother.
Umenipigia niko hapo.
Ah. Vipi ndugu?
Salama kabisa.
Salama ndugu yangu.
Mambo mengine.
Salama kabisa.
Tokako.
Uko kwema? Eh.
Bwana Msafiri, kuna kitu kinanisumbua sana.
Naam bwana Elisha. Kitu gani tena ndugu?
Kama unavyojua nilikwambia kwamba kuna mdogo wangu anakuja toka kijijini, anaitwa Angel.
Naam. Kweli nakumbuka.
Siku ile nilimtuma mdogo wangu nenda akaenda kampokee. Lakini siku ile alipofika stendi mdogo wangu anavodai yeye alipiga simu akakuta ipatikani. Kwa hatuelewi kilichomtokea mdogo wangu, simu alinyang'anywa, alifanywaje? Mpaka sasa hatuelewi amepatwa na nini, imepita miezi mitatu. Mpaka sasa hivi kimya, inanichanganya jambo. Na nishaurije ndugu yangu?
Kwa ushauri wa haraka haraka nakuomba uwe na subira tu. Sababu mwenye subira yupo pamoja na Allah. Eh. Kwa sababu gani huwezi jua, labda anafika stendi pale Ubungo pale, vibaka akawa amepita na simu. Au anatoka huko kuna mjinga kampanga huko kwamba bwana ukija hapa unafikia hapa na simu unazima. Huwezi jua mabinti bwana anatoka vijijini huko, lakini wana watu zao wanawasiliana. Si unajua ulimwengu wa digitali. Digitali imeenea sana, sio mjini tu mpaka vijijini. Anatoka huko kuna mtu wake anaongea naye, anakuja huku anamfungia kabisa.
Unaloliongea ni sawa, lakini mimi mdogo wangu Angel namtambua jinsi tulivyomlea na jinsi alivyo. Hana tabia chafu chafu, ndio maana napata wasiwasi mkubwa sana. Unaona?
Nakushauri uwe na subira,
Bwana nashukuru maana tusiongee mengi.
usiongee mengi, mambo lishatoka.
Jambo lishatokea, ndio hivyo, ngoja mimi nielekee ibadani mara moja, muda ndio mwenyewe ndio huu.
Haya bwana, kujua wewe mtu wa dini kitambo, utakuja kufungua kanisa wewe bwana.
Ehe, ndugu yangu. Tumuombe yeye bwana, sasa tutamuomba nani tena? Ndugu yangu.
Yes baby.
Yeah, niambie.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Jisikie uko huru.
Asante bwana, nashukuru pia.
Yeah. Ndio. Ndio.
Nimekumbuka mpenzi wangu.
Eh.
Uliniambia kuna binti unaishi naye humu ndani, yuko wapi?
Ah. Mimi sitaki kusikia bwana hizo habari kabisa bwana. Sijui ametoka sema ameenda. Sio nyumba iko kimya hii.
Mimi nafikiri sio mara pake hapa. Sijui ameenda wapi. Mtu wenyewe basi mtu wa maana. Vipi unamwogopa?
No, simwogopi. Umeogope?
Si unajiamini?
Kwa kipi nimeogopa mimi?
Mimi nafikiri sio mara pake. Sijui kama yuko wapi. Yaani muda huu mimi na wewe tuyajenge. Mimi nataka nikufanye wewe uwe star.
Haya.
Katika music industry. Nataka wewe uwe mtu mkubwa. Kwa hilo tu mpenzi wangu. Usihofu.
Kweli.
Nakupenda sana. Unajua nikwambie kitu. Amini kinachokwambia.
Kweli mpenzi wangu.
Yeah, unajua hata Aika na yule wale hawakuanza kuwa wapenzi before.
Kweli. Kweli.
Yeah, walikutana kwenye mambo ya muziki haya.
Mimi
Alimtengeneza then akawa mtu wake, lakini wako vile na wameshikana hivi. Niamini baby.
Basi mimi nilijua labda wale walikuwa wapenzi toka huko nyuma labda.
Hapana, no. Umeelewa vizuri eh? Mimi nataka nikufanye uwe star mkubwa hapa Tanzania.
Kweli?
Yeah. Sasa niamini mimi. Hapa Tanzania msanii gani ambaye ni wa kike afu yuko juu, superstar mkubwa? Vanessa Mdee. Nataka uwe juu zaidi ya Vanessa Mdee. Nani? Nandy. Nataka uwe juu zaidi ya Nandy.
Mimi nataka niwe, yaani niwe juu ya wote. Kiukweli nataka niwe juu ya wote.
Mimi nataka nikufanye uwe superstar mkubwa. Sawa, kikubwa niamini mimi.
Kweli?
Wakati tuko studio nikiwa nakufundisha zile kodi zile, jinsi ya kupanda, jinsi
Sawa.
Nakushuka.
unavyoshuka, sauti yako, napata picha ya mbali kabisa.
Yeah. Kweli naweza mume wangu?
Yaani uko vizuri. Na kupitia mimi nitakufanya uwe superstar mkubwa.
Kweli?
Wale si wanaishia hapa tu.
Tafurahi.
Nataka wewe uvuke boda ya Afrika. Kwa mimi nataka nikufanye wewe uwe msanii mkubwa nje. Sawa sawa. Uvuke mipaka ya Afrika. Sawa?
Baby.
Yeah.
Kweli.
Niamini mimi.
Yaani hizo ndio kweli ndo ndoto zangu kubwa sana. Nitafurahi kwa kweli mpenzi wangu.
Usijali. Usijali. Nini tena? Vipi wewe?
Baby.
Vipi?
Huyu ni nani?
Huyu mke wangu. Ni wewe kusoma gazeti hujui, hata kutazama picha huwezi?
Unanifikiriaje mimi?
Mimi siwezi kuwa na mwanamke kama wewe. Tulia, sikiliza wewe. Unakwenda nje. Kwanza sikutaki. Sikiliza. Sikiliza wewe.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, za saizi.
Salama mama.
Karibu.
Mama, naomba saidia udongo.
Udongo.
Eh.
Lete hela. Haiwezekani. Lete hela. Inauzwa.
Mama, nisaidie, sina hela mama.
Hapana. Haiwezekani. Lete hela.
Mama yangu nakuomba.
Huna hela? Hamna udongo wa bure. Kanitafutia leo kwa ujauzito. Afu hela.
Mama, nisaidie.
Haiwezekani mamangu, nenda tu.